Hebu ambia msee, hebu zima hizo.
Huyu hawa. Bro, unanimwagilia wewe nani? Wacha ujinga.
Toka hapa.
Zima hizi vitu zenu, tokeni hapa.
Eh, unanimwagilia nini wewe?
Toa wazimu hapa.
Toka hapa.
Bro, unanimwagilia mwanafunzi wako.
Tokeni hapa. Eh.
Yeah.
Mnafanya nini kwa msitu?
Nilikuwa tuition, hapa ni tuition.
Is that your business?
Hapa mko tuition.
Tuko tuition.
Nilikuwa tuition.
Yeah.
Haya, sikiza, mama ya huyu kijana najua mko hapa. Kaa hapa chini nani nakwambia.
Mnatujua?
Unataka nikuharass? Unataka kaa hapa chini. Kaa hapa. Sipendi ujinga, kaa hapo chini. Madam kuja hapa. Bro, unanimwagilia pombe wewe. Na unaniambia mimi unanimwagilia pombe wewe.
Na bado nitakunyeshea nini? Nini?
Bro, kaa chini nani? Nitakupiga nani?
Nipime.
Kaa chini.
Sisi tulikuwa tunafanya tuition. Unaona? Na siku hizi si lazima mtu abebe kitabu. Mambo ni digital.
Digital haya, tuonyeshe kitu mlikuwa mnasoma nayo kidigital.
Yeah, unaweza fanya nini?
Kama kuna simu, kama kuna laptop ama kuna kitu yoyote yenye mlikuwa mnasoma nayo kidigital. Ni nini?
Enda, fanya hivi bro, fanya hivi, enda uvae uniform, kuja na fees, tuulizane maswali na wewe ya geography.
Si ndio?
Lakini saa hii hakuna kitu nitakujibu.
Ni
Hakuna kitu nitakujibu nani? Nakuja hapa kuniuliza maswali maswali.
ah.
Umelipiwa fees?
Guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kito Smart KE TV. Thanks for those who people who have been supporting us as a team or as a channel kivyetu, na Mungu awabariki na azidi kuwabariki. Na kama una watch manze na hauja subscribe, na hata kama unajua hata hauta watch kesho, but una watch, just subscribe, weka your notification bell, yani just for support of this channel manze. I think what we have been doing, kama inakupendeza just share, like na comment. This the time yenye tumejaribu kufurugana furugana hapa kwa gari is the same same into. Nikaambia mama akuje tuongeleshane kidogo, huyu kijana atulie kwa gari yao huko juu mimi sitaki mambo mengi. Mama atuelezee, maybe tukiwa na mama anaweza tulia naye atuambie mambo yake kivyake. From there ndo tuongee na kijana, alafu from there tujue what will be next. Kama makosa sio yao, wacha nijiblame. But I think nyewe mwenyewe mmejua makosa iko wapi. Kitu ya kwanza nitakaribisha teacher kwa seti. Mambo teacher?
Poa sana.
Kama tumekukosea mimi naambianga mtu pole. But kama sijakukosea nataka uniambie pole kwa sababu pia wewe umeniharass. Umenimwagilia pombe.
Ni vile umekuja.
Sasa nguo zangu zinanuka pombe.
Ni vile hata wewe umetuingia.
Mimi nimewaingia aje?
Unajua umetupata, tumekaa, tuko mambo zetu, tunafanya tuition, wewe umekuja na umekuja ukaigilia. How?
Lakini mimi ningependa tu kuuliza. Si eti mimi ni mjinga, I have been there. Tulikuja na huyu jamaa na huyu ndugu yangu mwingine pale. Tumesimama hapo almost 40 minutes before tukuje kwa hiyo gari. Mwanafunzi alitoka akarudi. Mimi nikaona. Mimi nikaambia huyu kijana wangu, ni watu wengi tumepata huko kwa hii msitu wakifanya mambo yao. Kwa gari tu. So hata you are not the first teacher tumepata. Tumepata teacher, tumepata pastor, tumepata nani kwa hii msitu tu. Mimi nikaambia kijana wangu wa kamera, washa hii kamera, tuingie hapa si tuangalie nini kinaendelea. Mimi kitu imenishangaza kwa nyinyi wewe na wewe. Kitu ya kwanza mko na pombe. Kitu ya pili kijana amefungua longi. Unanielewa? Kitu ya tatu mnatoka mnataka kuniharass. Kitu ya nne nikikuitia namba ya msichana unaniambia hauna. Ya mama unasema hauna. Kitu ya tano mnasema mko tuition kwa hiyo gari hakuna kitabu. Nataka tu unielezee kiwewe sasa.
Sasa sisi tulikuwa tunafanya tuition, unaona? Na siku hizi si lazima mtu abebe kitabu. Mambo ni digital.
Digital haya, tuonyeshe kitu mlikuwa mnasoma nayo kidigital.
Yeah, unaweza fanya nini?
Kama kuna simu, kama kuna laptop ama kuna kitu yoyote yenye mlikuwa mnasoma nayo kidigital. Ni nini?
Si tulikuwa tuna revise ile mambo tumesoma.
Una revise how without any paper? Swali gani mlikuwa mna revise?
Unaweza, kwani nikuulize wewe, huwezi kumbuka kitu yenye ulifanya last week kwa akili yako? Huwezi kumbuka?
Mova, eti ulikuwa una revise bila kitabu na kalamu.
Yeah, ile kitu mlifanya last nini, hata last week unaweza kumbuka?
Madam, sikiza, madam, kenye mimi naomba usitubebe ufala. We are not teachers.
Wewe ndio unanibeba ufara.
Madam, unazidi kuongea vibaya.
Unanibeba ufara hata wewe.
Sasa wewe kama nakubeba ufala unatakaje?
We, si wewe ndio umeniita. Wewe umekuja ukaigilia mambo yetu. Sasa wewe ni uniambie juu hata umefanya, ningekuwa bali sasa, hata ningekuwa nimetoka hapa.
Sasa aya, tuelezee tu kando na hiyo madam. Nini kinaonyesha mlikuwa mnasoma? Just ka small evidence tu.
Sasa sisi tulikuwa kwa gari, tulikuwa tunafanya revision zetu, unaona? Sasa vile umeingia, si kwani kwa gari kuna board ati ungepata nikiandika?
Bodi gani iko kwa ndio no, okay.
Ama ulikuwa unataka
Madam, kitu hata mngenionyesha mseme tafadhali we have been revising na kitabu ndio hii, notes ndio hizi. Do you have any book in that car?
Hatuna kitabu.
Do you have, aya, hakuna kitabu. Do you have any laptop kwa hiyo car?
Hakuna.
Aya, that student ako na simu kwa hiyo gari?
Alikuwa na simu.
Alikuwa na simu, si ndio? Aya. Mbona ni wakati nilikuitia simu pia ulikataa? Mbona hukutoa simu uniambie as an evidence this is the phone and tumekuwa tukisoma hii na hii.
Simu yangu siwezi nikakupea. Unajua siwezi nikakupea simu yangu. For one, sijui wewe ni nani. Sana kupea simu yangu kama nani?
Aya, aya, aya. Sasa hizi umejua mimi ni nani? Aya, bring your phone we check.
Simu yangu sijaipeana.
Hata wewe siwezi nikakupea simu yangu.
Madam, unajua nitakuitia askari. Unajua nimekuleta kando tuongeleshane ndio nione kama mimi nimekosea ama wewe ndio umekosea, still unaniongelesha vibaya.
Siongei vibaya, siongei vibaya. Unaniitia polisi, waite. Nionyeshe makosa yangu.
Madam, umefunza kwa miaka ngapi?
Miaka 6 sasa.
Sasa hizi umefunza kwa miaka 6.
Eh.
Kwa miaka 6 ni wanafunzi wangapi umeleta nini inaitwaje? Tuition kwa msitu na uniform?
Mimi hutaniuliza hiyo maswali. Mimi hutaniuliza maswali ya kazi yangu. Unasikia nikikuuliza vile unafanyaga kazi yako?
So niulize.
Usiniulize. Unajua mimi sitaki kujua vile unafanyaga na maisha yako. So hata wewe washa kuingilia maisha yangu. Yeah.
Niache kuingilia maisha yako.
Shughulika na maisha yako, mimi nishughulika na yangu. Na nikuuliza kwani unaga kazi? Unashindaga kwa msitu ukizunguka kuangalia vile watu wanafanya?
Madam, unajua hii ndo kazi yangu. Mi kazi hata saa hii nikitoka hapa naenda kuzunguka kwingine. That is my job. Juu najua inanilipa. Umenielewa?
Sasa wewe uko kwa kazi yako, mimi niko kwa kazi. Na mimi sijaingilia kazi yako.
Lakini madam, aya, madam, shule yako inaitwaje?
Mbona wewe unakuja kuingilia kazi yangu?
We confirm.
Ah, wewe washa kushinda ukiniuliza maswali ya shule.
Aya, principal shule yako amejua mko kwa msitu.
Tuition hafai kujua. Kwani lazima uambie ukiwa mwalimu lazima useme nafanyisha mtoto fulani tuition? Shida yako ni gani? Shida yako ni gani bro? Utoke huko ukuje uniletee wasimu zako. Maswali mingi kama ya polisi.
Ulisema hauna mzee, si ndio?
Eh, sina.
So madam, kenye mimi ndakuomba without kama hauna ubaya na haujakuwa ukifanya kitu mbaya, nisaidie tu namba ya mama ya huyo kijana.
Hiyo labda uende kwa shule upewe kwa ofisi.
Sasa ndapewache kwa shule, yaani uko na kijana na hujui namba ya mama yake?
Mimi sibeba. Sasa mimi mzazi aliniletea mtoto. Kwani mzazi alikuwa niachie namba zake na za bwanake sa nini? Mimi sio nini principal? Nikuwe na manamba zao.
Wewe ni mwalimu wa geography, si ndio?
Ehe.
Ni mwanafunzi tu mmoja ulichukua ukapeleka kwa msitu.
Eh, mwenye hashiki kitu geography ni yako chini. So kumsaidia shida iko wapi? Kumsaidia shida iko wapi nielezee. Kama ni wako ningechukua nisaidie, ungefurahi.
Ni geography gani yako chini?
Ah, wewe wacha kushinda ukiniuliza maswali.
Naona mimi nashindwa kusema geography yako chini.
Sasa unanisinya, unanisinya.
Alafu umesema kwa kilazi he is the best, yeye ndo the best student kwa shule, geography ako chini.
Eh, lakini geography yako chini, lakini subject zingine anashika. Na mbona unafuatilia mambo ya huyo mwanafunzi ni kama is he your son?
Okay, nafuatilia kwa sababu madam, nafuatilia cause with one reason.
Shida yako ni gani?
Nafuatilia kwa sababu walimu siku hizi wana take advantage for this small kid. Kwanza wanafunzi wako shule au vijana na walimu wa kiume nao wana take advantage kwa hawa watoto wanafunzi wenye wako shule, si ndio?
Wewe shida yako?
Aya, kitu ingine inaniuma, how can you just unachukua mwanafunzi? Mbona hukuchukua mtu mwingine? Mbona hukuchukua kwa shule mwalimu mwenzako ndio ukuje tu uchukue mwanafunzi?
No, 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 no. Si ukuje wewe nikufundishe. Si ukuje kama uko, are you jealous? Si ukuje nikufundishe kama wewe kuna kitu hukushika shule. Si urudi shule nikufundishe hata wewe.
Mova, unataka kusoma?
Eh, hata kama wewe unataka kusoma, kuja nitakufundisha.
Atafunza style anafunza wengine saa hii.
Nonsense.
Huyo
Mnakuwa mbona unaingilia maisha ya watu? Unaingilia maisha yangu kwa nini? Mbona? Si mtoto wako, sio brother yako, hamko related na una shida kwa kishaka ukisuguka kama wasimu. Shida huku ukisuguka ukisuguka kuniambia unafanya unafanya. Shida yako ni gani hasa?
We.
Ni kazi hauna? Si uende kwa serikali uulize kazi.
Unajua mimi naona ni kama unaniharass.
Bisi wewe ndio umeingilia maisha yangu. Wewe ndio umeingilia maisha yangu. Umenipata. Mimi nilikuwa nimekuongelesha, hata sikuwa nimekuona by the way. Wewe ndio umetoka from nowhere. Unakuja hivi kama kifuri unaanza mambo zako. Unanipotezea wakati. Hata huyo mtoto ningekuwa nimemaliza kufundisha saa hii na nikaenda mambo zangu.
Mova, ati angekuwa ashamaliza kukufundisha mtoto. Wacha niambie watu. Nelson.
Sasa unacheka nini?
Nisiite watu pale.
Nini unacheka?
Ungekuwa shamaliza?
What is funny here? Sikufundisha mtoto nikaenda shughuli zingine.
Haya. Haya, sasa stories za pombe zikaingilia wapi?
Mimi sikuwa na pombe.
Kito, mwambie aanze kufundisha.
Haya, wewe ni mwalimu wa geography.
Mimi sikuwa na pombe. Yes.
Mova, ulifanya subject gani?
Nilifanya geography.
Ulifanya geography. Kuja umuulize swali moja ya geography atujibu. Muulize swali moja kama ni mwalimu wa geography.
Mambo madam, teacher.
Muulize swali ya geography atujibu.
Mimi sitaki hiyo tisha ya madharau.
Tuambie swali Mova. Kitu moja ya geography.
Hey.
Muulize swali moja. Fikiria swali lenye hata usifikirie sana.
Kuna maswali mingi. Hiyo topic ona.
Hata hajua kusoma. Unaniletea mtu hata hakuenda shule. Anafikiria kile kitu atauliza.
Hapana. Nataka niwaulize topic mlikuwa mna discuss ilikuwa topic gani?
Muulize topic.
Sasa
Alafu kama Mova una swali, mimi nikuje nimuulize swali moja hapo ya atueleze.
hebu sikiza. Enda uvae uniform kuja uniulize maswali.
Enda uvae uniform kuja, lakini mimi siwezi.
Mimi sikuulizi na uniform. Mofa, uliza hapa maswali.
Mbona unakuja kuingia? Siwezi nikajibu kama hauna uniform.
Hapana.
Wewe ni mwanafunzi ama enda ulete fees.
Nataka ona, si by the way, inaweza kuwa ulikuwa unasoma tunachukulia vibaya.
Enda ukuje na mzazi wako alipe fees.
Tunaweza endelea tu, pia mimi nifanye geography. Tunaweza saidia mwanafunzi hapo tu discuss.
Ah, enda fanya hivi bro, fanya hivi, enda uvae uniform kuja na fees, tuulizane maswali na wewe ya geography.
Si ndio?
Ah ah, uliza swali.
Lakini saa hii hakuna kitu nitakujibu.
Ni
Hakuna kitu nitakujibu nani? Nakuja hapa kuniuliza maswali maswali.
Ah!
Umelipiwa fees? Nimelipwa fees yako kukufundisha?
Nataka tu discuss, nitakulipa, nitakupea hapa hata kama ni fees ya 2K ya one day.
Ah. Lipa kwa ofisi niambiwe fundisha huyu.
Twende pia unifunzie mahali kwa msitu.
Pahali utataka ndipo nitakufundishia, hata ukiniambia nikuje kwenu ama ukiniambia tuende kwa kanisa huko ndiko nitakufunzia.
Ah, miss, wewe shida
Choice ni yako, pahali unataka kusomea.
wewe ni mwalimu wa kufunzia watu kwa msitu. Mimi naogopa kufunziwa kwa msitu.
Wewe ndio utachagua. Huyu alichagua pahali cool. Na sijui shida yenu ni nini?
Are you sure wewe ni madamu wa geography?
Shida yako ni gani?
Si shida. Shida ni nijue wewe ni madamu wa geography au ni madamu wa bio. Unajua si bio ya shule, bio ya outside.
Sasa washa kuingilia maisha yangu nani?
Kito,
Sawa, washa kuingilia maisha yangu. Nimekwambia enda uvae uniform kuja uniulize maswali yenye unaniuliza hapa. Kama sio hivyo niondokee bana. Washa kupoteza wakati wangu.
Kito, acha nimuondokee.
Niko na mambo ya kufanya. Niondokee.
Hata Mofa wewe una swali la geography.
Ah, huyu madam nashuku ni madam wa kufunza.
Huyu madam amekushinda. Madam, Mofa ameshindwa kukuuliza. Madam, mimi nitakuuliza tu swali moja ya geography. Ukipita hiyo basi.
Na mimi nimesema hakuna swali nitajibu kama hauna uniform na kama hujalipiwa fees. Mimi si mwalimu wako by the way.
Madam, tuambie tu swali moja ya geography. You are a teacher. A geography teacher.
Sitajibu. Ndio mimi ni teacher lakini hakuna kitu nitajibu.
Ah, ah, aya, nijibu tu for the sake of mtoto wangu basi.
Sitajibu.
Aya, teacher nijibu.
Enda uniletee mtoto wako nifundishe. Ala. Na shida hapa kisirani kisirani.
Ni teacher.
Si uende ukuje na mzazi akulipie fees nikufundishe.
Sasa kama nisipokulipa, aya, nijibu swali la geography moja, hii kesi ishie hapo.
Sitajibu. Na kujibu kama nani? Who are you? Wewe ndiye nani?
Usiponijibu kesi yako na forward mbele.
Forward. Kwani naogopa? Peleka mbele unionyeshe makosa yangu ni gani? Uwezi kuja uingilie maisha yangu uanze hapa kunitishia. Nipeleke mbele. Tuongee na polisi, hata hao tutasikizana. Hata tungekuwa tumesikizana nikaenda zangu. Sasa wewe hata sijui ni nani unakuja hapa kushinda ukiniuliza maswali.
Teacher. Mofa teacher ananipeleka mbio hapa na.
Ah, wewe ndio uliingilia maisha yangu. Mimi hata sikujui by the way.
Mofa afanda afiki. Sasa teacher fanya hivi. Mimi sitaki kuwa na mambo mengi yenye haitatusaidia.
Wewe unakaa wale wakora wanajifanyaga kama polisi wanazunguka huku wakitafuta mtu ako na kama kosa ati ndio upewe pesa. Mimi kwangu upati ngo.
Mimi Twende polisi.
Tuende polisi. Tuende polisi bana. Tuende tukamalizia hii kesi huko.
Twende polisi.
Eh, tuende. Kwani naogopa? Kwani polisi ni wanyama? Tuende. Na uende na nini yenye unanistaki nayo. Si kuniambia hapa umenipata sijui nini.
Teacher Okay, fanya hivi teacher, mimi sitaki kuwa na mambo mengi yenye maybe itakuja kukudhuru ama kukunini. Niambie tu what is going on. Sasa tumalizanie hapa mimi niende.
Hakuna kitu inaendelea. Mambo ilikuwa tuition.
Aya.
That's all.
Aya, before tumalizie madam, mimi sitaki kuuliza mambo mengi. Do you have anything kusema kwa hiyo kamera?
Ah, sina kitu ya kusema.
Kulingana na makosa yako na ongea kitu yoyote pale.
Makosa gani? Mimi sijafanya makosa.
Si uko na hauna makosa?
Makosa gani? Kufundisha mtoto ni makosa? Kufundisha ni makosa? Kufanya kazi yako ni makosa?
Wacha nimalize.
Haya, wewe kusuguka huku umeniambia kazi yako ni kusuguka. Kusuguka huku ni makosa? Mimi sina makosa. Na ukiona makosa nipeleke mbele.
Nikiona makosa nikupeleke mbele.
Nipeleke mbele.
My people, mimi nimeshindwa just to deal with this teacher juu nimekuwa taka tu kumuuliza swali moja la geography. Lakini aniambie nisipomlipa school fees ama nivae uniform, yeye haezi niuliza. Na okay, nikikuja kwa shule pia mimi utakuwa unanileta kwa msitu kunifunza.
Mimi nafundishanga pahali utataka nikufundishie hapo ndipo nitakupeleka. Pahali uko comfortable hata kama ni kanisa. So washa kushida huku ukisema, by the way unajua maana ya msitu wewe? Hii inakaa msitu.
Kwa nini nini?
Hii inakaa msitu. Kwani ulisomea shule gani wewe?
This is called a bush.
Hapa ni kwa roadside.
Hii.
Si ni barabara. Unakuja kuniambia niko kwa msitu. Niko kwa msitu gani? Eh? Nionyesha mnyama mmoja juu kwa msitu kuna hata nugu moja nionyeshe.
Okay. Okay, mwanafunzi. Okay, okay, haya nipe majina ya mwanafunzi anaitwa nani?
Anaitwa Eric.
Eric, na wewe unaitwa nani? Eric, anaitwa Eric.
Eh.
Eric. Eric. Oh, huyo mwingine alikuwa anaitwa Derek. Oh. Ah, ni afanda nakupigia simu.
Eh, ni afande.
Mwambie harakishe.
Imagine huyu mwanafunzi ndiye anaitwa Eric.
Mumeniweka hapa sana.
Eti huyu mwanafunzi anaitwa Eric. Nikafikiria Derek.
Hey, akanikumbusha Derek.
Si ndio? So teacher, mimi sina ubaya.
But kama umesema Mova tuko sawa hiyo side nyingine. Teacher ameniletea shida sana, nataka hata niongee na mwanafunzi kidogo. Tujue venye mambo itakuwa. Teacher, hauna kitu ya kuongea na kuomba?
Mimi sina, nimekwambia mimi sina makosa. Na kama unaona makosa, nipeleke polisi.
Mova, nisaidie na hiyo simu. Mimi nipigie tu afande. Mimi nimechoka na wewe.
Nipeleke polisi.
Unajua nimeongea na yeye.
Unachoka na mimi umenibeba nani? Umenibeba. Umenibeba. Nasema hapa nakushokesha. Umenibeba. Look at you. Nimechoka na yeye. Umenibeba hata kukuja hapa ni wewe umenibeba.
Si umejibeba?
Mind your language. Mimi usifanye nipande sukari. Kama ni polisi muite na mnapoteza wakati wangu.
Unajua hii kesi itafika mbali.
Ifike hata ng'ambo. Ifike.
Kwa leo Mr. Oliver anafanya nini?
Shida hapa mambo ya polisi, polisi, polisi. Polisi, nimefanya nini? Nini hiyo nimefanya? Mna shida hapa mmenitishia maisha.
Hakuna mtu amekutishia maisha, teacher. Sisi tunataka tu tujue ukweli juu siku hizi walimu wanateka advantage juu kwa wanafunzi.
Walimu, lakini mimi ni mwalimu.
Aya mje.
Usiniweke kwa grupu yao, mimi ni mwalimu.
Aya fanya hivi, aya fanya hivi. Nisaidie tu namba ya mwanafunzi tumalizane.
Mwanafunzi
Namba ya mama ya mwanafunzi.
hapa itaisha mwanafunzi namba ya mama yake.
Pia yeye namuita niongee naye hapa, si simuiti, namuita tuongeleshane tumalizane.
Mimi sina namba ya mama yake.
If hii kesi itaendelea kuwa ngumu, mimi nitaita mimi huyu nitamfinya na ataleta namba ya mama yake. Si kwa ubaya.
Enda ufinye.
Huyu nitafinya hapa na ataleta namba ya mama yake, si eti ataleta namba ya mama yake.
Mimi sina namba ya mama yake.
Hauna namba ya mama yake. Sawa, mimi sina lingine. Teacher.
Niondokee basi kama huna lingine.
Sawa, wacha nipige hii call nisipomaliza. My people, mimi niambie tu, just send your comment down there. Huyu teacher ni teacher wa geography na hata hawezi nijibu swali la geography. I have been trying to call Mr.
Na kujibu kaa nani?
Oliver the DCI, but alikuwa kwa long call, sahi hashiki simu ama maybe ako na kesi zingine mahali zenye maybe hangeweza kushika simu yangu ama ako busy ama maybe simu yake iko silent penye yako. Because I'm trying to call Kara Oliver lakini hapatikani. Sasa mimi sina mambo mengi na sitaki ionekane ni kama mimi na kuharass ama na kuambush. Sawa?
Wewe ndio umeingilia maisha yangu. So sijui hakuna kitu unaweza niambia. Kama ni polisi, ita polisi. Kama ni bere, nipeleke bere. Wacha kushinda hapa ukinipotezea wakati.
Mimi nimechoka sasa. My people, mimi sina lingine. Wacha niite mwanafunzi naye tuongeleshane, la sio hivyo basi. Mwanafunzi najua tukimfinya proper atatuprovidea namba ya mama yake. Tukimfinya tu proper atatuprovidea namba ya mama yake. Cause nimejaribu kupembeleza teacher ajaribu tu kuwa mkweli na atupee tu aseme maybe imekuwa hivi imekuwa hivi, so mkuwe hivi mkuwe hivi, lakini kama hataki kusikia. Mova, sijui unatafuta nani?
Nimekuwa natafuta hiyo namba ni Karawa ni flash. Sasa nilikuwa nimedhani anaweza kuwa around.
Maybe nampigia ashiki. So mimi sina lingine, my people. Tuko sawa hiyo side ingine?
Tuko base.
My people, mimi sina lingine according to me, mimi sina lingine. Wacha tuongee na kijana, tuone kijana ataongea namna gani kesi ikiwa ngumu basi. We bring the mother, kijana tukimfinya. Madam, do you have anything to say?
Sina.
Hauna. Mimi sina lingine.
Unanibo.
Nakubo. Usiniambie nakubo. Usiniambie nakubo.
Unanibo. Na unapoteza wakati yangu.
My people, tupatane tu next time. Wacha niite kijana. Bye bye.